Mambo vipi? Leo ni siku muhimu kabisa, tarehe 5 ya mwezi wa kwanza ni siku ambayo ndugu yetu Jacob ama GIANTMAN amezaliwa. Ni mwezi wa kwanza, of course ni mwezi wa kwanza Januari, ambayo mi pia tarehe 2 nilizaliwa. Leo tarehe 5 ni ndugu yetu hapa na ametuandalia keki. Tupo kwa ajili ya kumpongeza, kuongeza mwaka mwingine, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na mbele yako tupo watu wengi, nafikiri baadhi ya sura hapa itakuwa huzifahamu, lakini kazi yao imekuwa ikionekana. Mshikaji wa kwanza hapa ni anaitwa Banizo, Nizo Man ambaye pia ni videographer wetu, lakini mshikaji wa pili hapa Bwana Harith Jaha, mtaalamu ambaye anatuletea habari za dunia, habari za dunia. Habari yako mwana SNS, ni jamaa ambaye anafanya hiyo kazi.
Habari gani mwana SNS?
Lakini pia mshikaji mwingine hapa ni Maganga, ni videographer pia. Alafu nyuma hapa huyu ni dereva wetu bwana, bwana Edson.
International driver.
Kwa hiyo Jacob, hongera sana na
Wewe mbona hujajitambulisha? Wewe mbona hujajitambulisha?
mimi unajua mimi naitwa Esco.
Fema.
Yeah, lakini pia ni mwezi ambao nasherehekea pia siku yangu kuzaliwa. Kwa hiyo mimi naunganisha pia hapa hapa leo.
Yeah. Hivyo nashukuru sana mwana.
Karibu sana mzee. Nafikiri labda tukate.
Leo tukate.
Ndio shughuli kubwa ni kula keki hapa, kusherehekea pamoja japo hakuna vinywaji.
Atutumie kwanza si vinywaji. Ni hatari kwa afya. Cha muhimu ni kula ugali wenye sukari.
Hata juice nini?
Hakuna mambo hapa.
Kwa hiyo
Ngoja tutetee.
Wajisikiaje kuzaliwa siku ya leo?
Mungu hai.
labda uzungumze na watu before kukata kidogo, ongea na
Unajua ya kabla sijazungumza sijakata hii kitu, usio. Kwanza nafurahi kwa mara ya kwanza tunakula hapa kama hivi kwa pamoja, usio tunakata keki kwa pamoja kama wafanyakazi wa Simulizi na Sauti. Hii ni kwa mara ya kwanza na inadhihirisha wazi kwamba tunaishi kwa upendo, furaha na amani, usio.
Yeah.
Na ndio maana tupo hapa. Nawashukuru wazazi wangu, baba, mama, si ndio, kwa kuniruhusu, kunipa fursa kwenye kila kitu, kunilea tangu nikiwa mdogo mpaka kufika hapa. Uongozi wa Simulizi na Sauti kunipa nafasi kuonyesha kipaji changu kufika katika level ambayo mpaka sasa watu wana imani na mimi na kile ambacho nakitoa obvious. So sina mengi ya kusema, lakini na mimi huu ni mwaka ambao pia tunaenda kuchukua step nyingine, tunatoka hapa kwenda pale. Always ndio ipo hivyo, na hii yote ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Okay, Chris yupo kidogo ukapata emergency. Nafikiri watu wanaweza kaona mbona hatupo naye hapa, ndugu yangu kapata emergency kidogo, lakini sio mbaya, namwakilisha hapa.
Kwa hiyo wewe ni Chris na pia ni Esco.
Mimi ni Chris lakini pia ni Esco. Aliandaa hii keki ni nani ndugu yangu?
Anaitwa Anna, wewe unaitwa Anna.
Keki fulani hivi yani hatari sana.
Amazing. Yeah.
Sure.
Anaitwa
Anna Rasta.
Ana. Ana ndo ameandaa, Ana
Anna Rasta.
Ana Rasta.
Rasta ndo ameandaa hii.
Yeah.
Ameandaa hii keki, kwa hiyo unaona kabisa keki fulani hivi.
Ipo amazing, hapo rangi imekolea vizuri.
Sure.
Basi nafikiri hapa bwana Mzimu
Hamna mtu ambaye atumiaje hii kitu kati yenu?
amna utukatie kidogo hapo, au bwana kidogo ukaimbisha kidogo hapo.
Hamna.
Happy birthday, Giant. Happy birthday, Giant. Happy birthday, Unzimu. Happy birthday to you. How old are you now?
16.
How old are you now?
16.
Ah, how many years?
Hapo ndo shida.
Sina miaka mimi.
Hauna miaka?
Ana miaka 16.
Na miaka mingapi?
Mimi na miaka 26 sasa hivi.
26.
26, mzee umeenda kidogo.
Ah. Kwa hiyo kumbe
Bado miaka minne ufike 30.
Mdogo wangu kabisa.
Na okay, kwa hiyo keki inakatwa barabara kabisa vizuri kabisa. Hapo ingizia zile zako bwana Arif. Vile ambavyo keki anapokata hivi.
Tupe moja, tupe moja.
tupige.
Hebu kata keki endelea hapo bwana Arif, singizia.
Tupe moja.
Ah, wewe tuendelee.
Oya bila oya bwana huyo alikata keki pole pole siku yake ya kuzaliwa.
Atupigie linki kidogo. Oya, tupigie moja hapo.
Tupigie moja. Tia nakshi, tia nakshi moja.
Watu wana hamu ya kujua
Kusikia sauti yako bwana,
Moja, moja.
live.
watu jua hawakujui.
Mjui mchizi. Tupe moja wewe.
Jamaa hajawahi ona sura yake yoyote.
Ipi sasa mnataka?
Habari gani mwana SNS?
Habari gani mwana SNS, hapa tupo tunakata keki ya GIANTMAN akiwa amezaliwa siku ya leo tarehe 5 mwaka 2022.
Tunakata keki ya jana. Oh, hii inawatosha hii. Kwani nyinyi mnakula sana?
Pole pole keki hiyo.
Eh?
Ndio hiyo inatosha, inatosha.
Bwana, pole pole keki hiyo ilikatwa.
Huko nchini Mali.
Sisi
Kata.
Vijana nyie.
sio Watalibani. Yaani unapoona sisi ni Watalibani.
Ile kubwa.
Usiwataje Watalibani.
Yangu keki kubwa.
Hii ametengeneza Hana.
Rasta.
Baba,
Siri.
Tengeneza Hana hii.
Mimi naonja.
Hapo unakuwa ni mzoefu kwenye haya mambo.
Afanya.
Ya kukatakata.
nakukata keki.
Hamna hizo.
Leo jamaa anajua kukata, umeona?
Yesu, unaona nimesema
Ana experience.
I can see. I can feel it.
Alafu na Wakenya si wataona.
Eh?
Wakenya si wataona. Sababu najua Janja na kwa hiyo dada yetu alimpa pongezi zake.
So Kenya tu hadi Marekani kwa dada yetu yule.
Kwa sasa hii tunafanya inabidi
Hivi nawalisha au mnachukua?
watatulisha, alafu na sisi tutakulisha. Tutalishana.
Sijai kula keki kwenye TV.
mimi nitamlisha.
Kwenye TV leo utakula.
Mimi niko hapa kulisha keki, sio kuonja keki.
Sasa ngoja ni fanya hivi. Ngoja tufanye. Hizo mambo.
Yo yo.
Sio bado songo.
Siku nyingine basi tukate vinywaji nini tunakuwa na
Hivyo vinywaji mtanunua. Baada ya hapo nyinyi hakikisheni mnatumia vinywaji. Msiache hilo. Hivi vitu haviwezi kwenda dry.
au sio?
Mtumie vimiminika. Yeah, ndio ipo hivyo obvious.
Na mkichelewa hapa Esco anaweza kauhaki huu mchongo.
Haina mama. Sasa ngoja nianze kuchekecha.
Utakuta keki ishahama.
Naanza.
Nafikiri ngaza mkono wa kulia tuna kwa hiyo barabara kabisa
Sema makubwa makubwa shit. Bwana Harry.
bwana Jacob akiwa anamlisha pale Nizoman Banizo Foshizo, pole pole pale anapeleka mkono mdomoni kwa Banizo, atake vile
Nizo.
Ndio.
lakini bado
Nimchagulie Bwana Harry.
endelea kumpa bwana Harith Jaha mzee wa habari za dunia.
Za dunia, yes.
Habari yako mwana SNS.
Yeah, sure, sure.
Hiyo chukua hiyo.
Haya.
Lakini pia
Huyu jamaa amefunga hapo kwenye maombi.
Mimi nimefunga
huyu jamaa amefunga, kwa hiyo keki yake tutakula kwa niaba, au tutakuwekea au tutakula jioni.
Chakula jioni.
Sio muhimu kwanza kula.
Sio muhimu kwanza kula.
Sio muhimu kwanza kula.
Amefunga.
Oh, yeah.
Inabidi bwana.
Hao wanafanya out, au sio? Kwa ni Chris pamoja na Esco wanakula mbili.
Bwana
Anakula mbili.
Fresh.
makofi kidogo bwana.
Leo umemeza wewe.
Kwa mimi nitakula mbili, kidogo nitakula mbili.
Acha kwa hii. Ah, fresh.
Chakula yangu nakula na Chris. Hii hapa ya Chris isiyo yummy.
Hii ya Chris. So unaona? Okay.
Yummy.
Haya.
Mzigo sio yangu sana.
Nyingine?
Yote tuchukua ndogo tu hapo nini. Hii hapa.
For Fizzy also.
This one goes to this one goes to
Oh, jamaa anakula, unaona?
Ah.
Hiyo yangu.
Yummy.
Hapo vipi washikaji?
Safi.
Safi kabisa.
Fresh.
It is our turn now.
Fresh.
Imebaki hapo juu.
Oh, mimi nichague moja kunilisha.
Si ndevu.
Yeah.
Moja tu, au sio?
Good.
Fresh.
Washe mtaniua.
Huyu mwenye 21.
Oh yeah.
Hamjisikii kumlisha?
Ah, sasa ngoja kwanza.
Lazima.
Umekula mbili juu.
Ngoja kwanza.
Utaratibu ni kwamba lazima alishwe na wote wana.
Ngoja tufanye hivi, ngoja tufanye hivi. Kwa hiyo tunashare mwezi mmoja, au sio?
Aha.
Kwa.
Fresh.
Akulisha.
Yeah, kwa.
Hapo sio hivyo tu, amekula za watu wawili. Kwa hiyo hapo ameshiba vizuri.
Nipendelea, yeah, sure.
Ya kulia kubwa kubwa au kadogo basi.
Yeah, dogo tu kwa hii.
Yeah, sure.
Hongera sana brother, ongeza umri, utaendelea kutuandalia habari za Kenya, umeona habari za Donda, kina Kanye,
Dunia,
Essence.
Essence, mambo kina Wizkid, umeona.
Ilikuwa mwaka jana, mwaka huu tunakuja na vitu vingine tofauti.
Yeah. Kwa hiyo bwana Jacob, labda tunamaliza hiyo John Man, tunamaliza hivyo, labda una kipi cha kuongea na watu nini siku yako hii muhimu kabisa, cha kuongeza hapo, maana najua ni jambo jema.
Giant man, call me Giant Man. Giant Man, yes. Cha kuongeza mimi ninachoweza kusema, unajua siku zote unapotoka kwenye umri fulani kuingia kwenye umri fulani, kuna vitu inabidi uviongeze. Kama kuna sehemu kwa kuna makosa unafanya unajirekebisha, si ndio? Ni tunasema ni ukomavu zaidi, si ndio? Kwa hiyo kama kuna majukumu mengine inabidi pia kuyachukua, uthubutu zaidi, lakini pia kuapprove watu. Kuna baadhi ya vitu kwamba unaweza ukavifikia na kuinspire watu wengine ambao in some ways huenda ikawa ni ngumu zaidi wao kuweza kuvifanya. Umeona? Na ndio maana tupo hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, Bwana Alex hujaongea.
Sina lingine la kusema. Chochote.
Hujaongea chochote kwa Bwana Jacob, mtoto amezaliwa huyo. Maana baadaye inabidi aoge. Kwa before kuoga inabidi
Na siwezi kuoga siku zote mtu inabidi aoge ndo ale, si ndio?
wewe.
Yeah.
Sawa.
Haya.
Kikubwa ni kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri tunavyozidi kusherehekea siku zetu za kuzaliwa, hiyo inamaanisha kwamba tunazidi kukua. Kwa hiyo mwaka unapoingia ama unaposherehekea mwaka mpya, maana yake inahitajika pia na wewe akili yako iendelee kukua zaidi, kwa maana ya kwamba kufikiri kiutu uzima na kujiandaa kwa ajili ya maamuzi kama mtu mzima, maana yake ujana nao taratibu unakuwa unaondoka. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay. Bwana Banizo, labda neno kwa mtoto wetu.
Nipe neno zuri ya.
Neno zuri. Kwa mimi ambaye waga nafuatilia sana stori zako hizo za Kenya, nipo kama shabiki, japo waga nakaa nyuma kushuti na nini, lakini mimi kama shabiki ningependa huu mwaka, kwa sababu umezaliwa mwanzoni kabisa mwa mwaka, kwa hiyo na siku nyingi za kufanya vitu vikubwa ndani ya mwaka 2022.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo naomba tuletee vitu vizuri zaidi, vitu vizuri. Tunakuita mchungaji, maana nimepitia comment watu wanakuita mchungaji. Kwa hiyo tuletee vitu ambavyo ni madhara kwa sauti yako nzuri ya magic ya tunakukubali.
Real mother. Yeah, real mother. Real mother.
Hakuna mchungaji hapo. Bwana Ema,
Jambo la msingi naona Bwana GIANTMAN, hongera kwanza, nipende kukupongeza kwa kuongeza miaka kadhaa, kama mwaka kamoja kwenye miaka yako kadhaa, si ndio?
Sure, sure.
Cha zaidi, Mungu azidi kukupa neema ya kuishi miaka mingi na mafanikio na ufanisi bora wa utendaji kazi, au sio?
Yeah, sure.
mzee wa usukani, suka.
Yeah, suka man. Mi sina kitu kikubwa sana kwako, ila mi naomba Mungu akujalie afya njema, akubariki, kazi yako iwe bora zaidi ya hapo ulipo sasa hivi. Naamini kila kitu kinaweza kikaenda sawa endapo ukionyesha juhudi zaidi ya hapa sasa hivi ulipo.
Yeah, sure.
Unajua Mungu, safari kama hiyo iliyofika sasa hivi hapa kuzaliwa, ni safari ndefu. So una nafasi tena kubwa sana kumwomba Mungu akujalie zaidi ya hapo ulipo.
Nashukuru sana.
Yeah, naamini kila kitu kitawezekana tu.
Esco.
Mimi nafikiri washamaliza.
Wewe una cha kusema?
Umeona, ya mimi nakutakia tu maisha marefu, kazi njema na ufanikishe ambacho umekipanga.
Yeah, sure.
Mafanikio mema kwako.
Na mimi pia kwa wana SnS wote ninawaahidi kuna vitu vitatu vikubwa ambavyo ndani ya mwezi huu na unaokuja vinakuja, havijawahi kuwepo hapa nchini Tanzania, East Africa na Africa upande wa burudani pia, kwa sababu kama nilivyokuambia mimi ni jamaa mdogo mdogo, lakini mambo yangu ni makubwa makubwa. I'm a real GIANTMAN, big popper, Zappa, Bapa.
Kaa hapa.
Ndio iko hivyo. Obvious. Kwa hiyo nawashukuruni sana, au sio? Get away for some magic. Ndio ninachoweza kusema hicho, au sio?
Big Popa.
Yeah, real big popper.
Zapa, panga la shaba.
Yeah.
Panga la shaba.
Au sio?
Basi bwana, asanteni sana na sherehe inaendelea baada ya hapa. Kwa hiyo
Kuna after party.
kidimbwi. After party.